Ukitaka kuzungumzia mziki wa Bongo Flava basi huwezi kuacha kutaja jina la msanii kama MB Doggy ama MB Dogg Man. Hapo zamani alishawahi kutamba na ngoma zake kadhaa ambazo alishawahi kufanya zikawa hit kama Sulinambia, alafu na ngoma nyingine nyingi ambazo ameshawahi kufanya pia kama inaitwa Ulisema na ngoma nyingi kadhaa pia ambazo ameshawahi kufanya katika industry ya Bongo Flava na kufanya vizuri. Lakini kikapita kimya kirefu sana wakasema MB Doggy amepotea. Lakini pia ameshawahi kufanya comeback kadhaa katika game, kurejea na kujaribu kuonesha nguvu kama mkongwe anayepambana pia katika industry hivi sasa, lakini haikuleta matunda chanya sana katika industry, hasa ukiwashindanisha na vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Lakini kwa kimya tena kirefu kilichopita, MB Doggy hivi leo amerejea tena na kutangaza hadharani kwamba ana management mpya ambayo ina uwezo kifedha, ina uwezo wa kuinvest katika Bongo Flava, lakini pia katika kupush kazi ambazo anaamini yeye anazo katika store yake ya muziki. MB Doggy kwa maneno yake yeye mwenyewe ameahidi kwamba ndani ya muda mfupi tena ataitisha place, yani kwa waandishi wa habari kukaa nao kwa ajili ya kuwapa mitikasi mipya kwa ajili ya kuachia kazi mpya ambazo zitamfanya kuwepo mtaani tena kwa mara nyingine. Huenda hii comeback ya hivi sasa itaitishia industry ya Bongo Flava, hasa ukiangalia Team D na Team K, nikimaanisha Bwana Diamond Platnumz pamoja na Ali Saleh Kiba ambao wanaonesha competition kubwa huku wakipewa support na watoto wadogo kama kina Marioo, kina Official Nandy na M Ruby ambao pia wanafanya vizuri. Lakini pia MB Doggy akaongezea kitu kimoja kwamba mashabiki wake huwa wanajua yeye huwa anafanya nini katika industry ya music, hasa anapoachia ngoma ama anaporekodi ngoma na kuiachia kuipeleka kwenye media kwa ajili ya watu kuisikiliza. Hivyo ameahidi kitu kimoja tu ambacho mashabiki wanatakiwa kufanya ni kuwa tayari kwa ajili ya kumpokea kwa ujio wake mpya, kwani management aliyopata hivi sasa ina uwezo wa fedha, lakini pia uwezo wa kusimamia kazi zake pale atakapoachia, kuweza kuzifanya zifike mbali zaidi ya yeye anavyoweza akiwa mtu mmoja. MB Doggy kumbuke kwamba ni moja kati ya wanamuziki ambao wameshawahi kutamba sana na kuisumbua Bongo Flava kwa nyimbo zake za mapenzi zaidi, lakini pia na ngoma nyingine ambazo ni inspiration kwa maisha ya vijana wa kawaida. MB Doggy baada ya kuahidi hicho kitu, management yake pia nayo ilizungumza na kuahidi kwamba watafanya kazi vizuri na msanii wao MB Doggy ambaye wamemsign chini ya management yao ambayo itajulikana soon baada ya yeye mwenyewe kuanza kuachia kazi chini ya management hiyo. Wapenzi wa Bongo Flava, wapenzi wa muziki wa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kuweni tayari, MB Doggy Dogman anarejea tena katika game ya Bongo Flava kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi pamoja na kuwaburudisha mashabiki wake. Majina yangu ni Chapo 95 ambayo nimekuchapia habari hii kutoka Kaskazini Mix YouTube channel, na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili ya kupokea alarm na kuwa wa kwanza kupata habari, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepe kwa ajili ya habari na matukio yote na trend hapa Bongo na duniani kiujumla, tunakusogezea na yanakuwa kiganjani mwako.